Kwanza kama mama, kama mzazi yoyote ukisikia kitu kama hiki kitakuuma sana. Kabla sijafikia kuongea kama niliyetoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambao kila wakati tunazungumzia swala la kuheshimu haki za binadamu. Haki za binadamu hazina maana kama haki ya uhai ikiondolewa. Haki ya kuishi ikiondoka, haki zingine zote zile haziwezi kuwepo. Kwa hiyo sisi na uhai, kuna wakati unaondoka watu wanasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sampuli hii ya huyu binti ambaye alikuwa anaendelea na maisha yake, alafu matumizi mabaya ya silaha yamesababisha mtoto huyu kupoteza maisha yake. Kwa yoyote yule aliyefanya hivyo, na nakumbuka msemaji wa polisi alisema ni risasi zao walikuwa wanatawanya waandamanaji. Sijui kwa nini waandamanaji wanatawanywa na risasi za moto. Hayo ndio maswali ambayo tumekuwa nayo, lakini hili ni jambo limeumiza, na nilikuwa nategemea Watanzania tuje kwa umoja. Haya mahali husiana haya na mambo ya masiasa sijui ya nini. Hii ni mtu amepoteza uhai bila sababu. Bila sababu ni kitu ambacho wote tungeungana na kutaka watu wawajibike waliofanya hivyo, kama tulivyoshasema. Hapa uwajibikaji lazima uwepo. Haiwezekani mtu apoteze uhai tu hivi alafu tunachukulia kama ni kitu cha kawaida. Ukiona watu wanavyoongea, wanasiasa wanavyoongea, wengine wanaona kama ni kitu kidogo, lakini uhai wa mtu, hata mtu ukiwa na kuku wako nyumbani akipotea, akiumia, unaumia. Sembuse binadamu, binti wa baba na mama yake. Haya mambo yaliumiza sana, na ndio maana sisi tumetoka kama kituo, na kama tulivyoshasema tumejieleza kwamba tumekuja kwa ajili ya kushikamana na ndugu hawa ili tuone tunafanyaje mpaka swala hili litakapokwisha. Haya ni matukio ambayo yameshapaka rangi nchi yetu rangi chafu. Nchi imepakwa rangi chafu kwa kweli, na bahati mbaya ni kwamba hakuna mwelekeo. Haiwezekani. Kwa mfano tukianzia mbali kidogo tu, mwaka jana Septemba 7 Tundu Lissu alipopigwa risasi, ungekuta nchi ina, yani ni mbunge yule amepigwa risasi kweupe mchana, lakini mpaka leo hamna, yani mamlaka zilizopo, na tumeweka jeshi linalipwa fedha za wananchi, hakuna majibu. Watu wanaokotwa huko mabarabarani huko nani wapi huko pwani, hakuna majibu. Juzi juzi mwanachama wa Chadema kwa sababu tu ni wa Chadema watu wanachukulia tu ni kitu kirahisi, lakini yule ni binadamu, ni mtu, ni ndugu wa mtu, ni mtoto wa mtu, ni baba wa mtu. Uliona watoto wake, wazazi wake wanavyojisikia. Haya ni mambo ambayo tunayalea na si mazuri kabisa. Haya malezi ya vitu kama hivi yatatuletea nchi yetu ikabadilika ikawa na kitu kingine, wakati hii nchi ilikuwa ni nzuri kupitiliza. Na ukijua kabisa nchi yetu tumepokea wakimbizi kutoka sehemu karibu nchi 8 zote zinazotuzunguka. Hatujawahi sisi kuwa wakimbizi kuacha mwaka ule wa 2001. Sasa tukikimbizwa sisi tutakwenda wapi? Shimoni Kenya hapa tutoshi. Watanzania sasa hivi naambiwa tuko milioni 58. Tutakimbilia wapi? Kwa hiyo inatubidi kila mtu aliyoko madarakani na hata mtoto mdogo ajue kwamba amani tulionayo ni ya kulinda kuliko kitu kingine chochote. Na tukifanya mchezo na hii amani ikiondoka huwa hairudi kirahisi. Kwa hiyo hii hali inayoendelea kwa kweli ni ya kutisha, na ningetegemea kabisa mkuu wa nchi mwenyewe aone hivi na asimame na akemee, bila kujali ni nani ameuawa, bila kujali ameuawa vipi. Mradi mtu amekufa katika hali ambayo haipasi, mtu yoyote anatakiwa aongee, hasa rais wa nchi. Ningemtegemea aongee zaidi ya kutweet tu.